Young Africans ya Mwalimu Sidi imejipata.
Naam. Yanga ilijipata since engineer anaingia madarakani. Yanga ilijipata. Sema hapa katikati Shabani aliingilia, we Shabani, we Shabani.
Shabani ni nani?
Shabani aliingilia kati.
Mchome Shabani ni nani?
Baada ya kuingilia kati akaanza kuwapulizia, we Shabani, we Shabani. Watoto wakaenda kwa mchungaji. Mimi kuna wasiwasi. Kibwana atakuwa ameenda kwa mchungaji kimya kimya.
Kwa nini?
Picha zake tuzitavuja, ni swala la muda. Wa Kibwana anakichafua vibaya mno. Yaani Kibwana najiuliza Master Gamondi aliona nini kwa Kibwana hadi akawa anamweka benchi? Yaani ni mchezaji aliyekamilika na assist, anakaba na ni mfupi, anapiga vichwa, ni bahati.
Kwa hiyo kazini kwa Israel Mwenda na Atura ya Ukwasi kuna kazi sana.
Kazi zipo za kutosha, tena wana homework na wana maswali mengi ya kumjibu Kibwana. Yaani this time Sidi Ramovic ukimwambia nipange, anakwambia nionyeshe, nipange nionyeshe. Ndio hicho. Kibwana kapewa nafasi, ameonyesha kiwango kikubwa. Mimi kama Mtanzania najivunia mchezaji wa Kitanzania akifanya vizuri. Kibwana anaonyesha performance kubwa. Sisi kama Watanzania inabidi tushukuru kuwa na mchezaji kama yule Tanzania.
Kinye mlitoka wazi mkasema yule kocha afiki Krismasi, akifika Pasaka atoboi, hana mbinu. Umeona hivi sasa anawakaribia.
Sidi Ramovic ukimwangalia tu anakaa kwenye benchi unamwona yule ni kocha. Unajua iko hivi, engineer ni mtu wa mpira, hawezi kumwajiri kocha ambaye hajui majukumu yake. Sidi Ramovic ilikuwa ni swala la muda tu kuzoeana wachezaji, kuzoeana lugha. Unajua mpira una lugha yake. Akifanya hivi muelewe anamaanisha nini, akifanya zile hivi muelewe anamaanisha nini, kwa swala la muda tu. This time unaona timu inaelewana hapa. Kila mmoja mwananchi anaondoka anajiuliza amsifie nani. Baka top scorer, Dube top scorer.
Afu hapo kwa Baka wanasema watu Baka na Mukwala mwenye timing nzuri ya kufunga ni Baka.
So Baka na Mukwala, mchukue Ahoua, toa penalti. Mchukue Baka, mweke pale. Mchukue Mutale, mwingine mwenye goli nyingi nani? Ateba, toa penalti. Afu muone top scorer nani? Ateba si tano tatu za penalti. Ahoua ana penalti ngapi? We mwacheni Baka. Baka kiukweli anakoelekea. Anakoelekea. Baka anakuja kuwa top scorer. Yaani uzuri wa Yanga hadi beki anakuwa na top scorer.
Kwa hiyo Mchome anataka kusema pale kwenye top scorer Baka ni bora kuliko akina Mukwala.
Ana goli, mpira ni numbers, numbers not lying. Umeelewa? Ukiona beki ana goli nyingi kwenye timu, ujue ni beki bora. Na kizuri zaidi Baka ni mzawa. Mimi wazawa nawapenda sana wakifanya vizuri na ninajivunia. Na ndio maana hata kwenye timu yangu napigania wazawa wapate nafasi nzuri ili angalau timu ya taifa na sisi tu tuna kikosi kipana. Jambo la kumshukuru Mungu.
Farid Mussa Maliki umemuona?
Faridi Musa nimemwona ametoka kwenye majeraha, anarudi kidogo kidogo, atarudi, ni swala la muda. Yanga timu ipo.
Simba Sports Club alama zake 34, Young Africans 33. Mlisema ubaya ubwela, mnaona ubaya ubwela ukiendelea kumuongoza Young Africans hatimaye kuchukua ubingwa
Yaani kuna ile letu amshike huyo atoki mtu. Yaani hapa Simba naomba tupe salamu. Jamani timu chama langu, msije mkafanya makosa hata ya sare. Huyu kocha yuko serious. Ana mabeki wanafunga, ana viungo wanafunga. Kuna yule mtoto tunamuita Mr. Wydad. Clement Mzize ndo mchezaji ambaye Tanzania yuko fiti kuliko wachezaji wote.
Tanzania.
Ligi ya NBC, Clement Mzize ndo mchezaji yuko fiti. Mwangushe anainuka, mwangushe anainuka, mwangushe anainuka. Kiukweli Tanzania this time tuna vipaji vingi. Clement Mzize ule pale. Sasa amefungua leo, utaona. Muda sio mrefu naye anapiga hat-trick. Mbio za ubingwa bado ziko wazi, atakayejipanga vizuri ndo anayeshinda. Mimi Simba naikubali.
Dube anayeombewa, Dube aliyeombewa hivi sasa naye ana goli 4. Pengine unaweza kumweka kwenye mbio za ubingwa.
Jumlisha na assist. Dube ni complete striker. Ni aina ya forward ambaye ana uhakika. Umeelewa? Ana uhakika kwamba kila mechi anakuofa, asipofunga atatoa assist. Ndio aina ya maforward ambao Tanzania tunawahitaji, kwamba ni forward asipofunga anachangia goli. Dube yule mchungaji yule amefanya kazi kubwa sana kumuondoa ile imani ya kukosa, kumwekea imani ya kufunga, sio kazi rahisi. Yaani mimi ningekuwa na mamlaka ningeanzisha hata mchango wa kumchangia ule mchungaji. Analeta furaha this time Jangwani. Unaona watu wanaimba Dube Dube Dube. Na Kibwana kuna uwezekano ameenda kwa mchungaji kimya kimya, watu wanamuimba hapo. Au kuna uwezekano timu nzima ilienda hawasemi.
Kimya kimya.
Ai, Yanga imeibuka faster.
Rotation.
Msheri katulia, huyu ndio golikipa namba 2.
Tangu enzi hizo Yanga, Msheri tangu amesajiliwa kwa golikipa namba 2 ni golikipa mzuri. Komeni alipoteza tu kujiamini, alikuwa ni ana pressure, akafunga magoli haeleweki eleweki, magoli ya uganga.
Lakini umemsikia mchambuzi Ambokile anasema Young Africans kama wanamtaka kipa mzao wamchukue Aishi, ana experience.
Aishi Manula ni golikipa mzuri sana. I swear to God, Simba tunamweka benchi kwa sababu binafsi, kwa sababu Kamara naye anafungwa.
Kwa hiyo Kamara na Manula pengine bora ni Manula.
Manula ni mzuri kwa sababu Kamara ana mechi chache lakini ana magoli mengi karuhusu. Aishi Manula kuwa na clean sheet kibao. Ashachukua tuzo ngapi za golikipa bora Aishi Manula? Huwezi kumlinganisha Aishi Manula na Kamara. Sema shida, Aishi Manula anaongea Kiswahili.
Kwa hiyo shida Ruga.
Mtoto wa Morogoro anaongea Kiswahili, angekuwa anaongea Kifaransa yule, angekuwa anaongea Kiingereza, yani hajui Kiswahili, hakuna mtu wa kumweka benchi.
Za ubingwa Yanga sio rahisi kumfikia Simba pointi, japo anaona moja pointi rahisi sana, kwa sababu Simba sioni mechi ya kumzuia Simba, kumsimamisha Simba sioni kwenye ligi mpaka sasa hivi. Ukiangalia Simba sasa hivi ushakula mboga ambayo haina chumvi, alafu kaja kwa chumvi.
Yaani inakuwa ina ladha.
Kwa hiyo Simba sasa hivi kuna chumvi imewekwa. Kuna mtu jana anaitwa Mpanzu, ulimuona?
Nimemwona.
Chumvi ile imewekwa. Jana Simba kwa inapiga burudani, mpira wa starehe. Yaani unachezwa mpira unakunywa juisi inashuka.
Mpira kimathematics.
Inapigwa kule ile kitaalamu babu. Ile sema mathematical, triangular trade football. Triangular trade football. Yaani imepigwa biashara pembe tatu, ikapigwa, ilipigwa kuna moja ilipigwa pasi ikaenda juu, ikarudi hivi, ikarudi katikati hivi. Alafu uzuri wa Mpanzu, ujue mpira unawezekana kwa upo mguuni. Mpanzu mpira wako hadi mwilini.
Sawa, Prince Dube amefunguliwa, anaendelea kuweka magoli kambani. Vipi, unaionaje?
Dube akacheza mechi ngapi mpaka sasa hivi?
Ana sijajua ni kama 10.
Asilimia 89.9 mechi zote kacheza yeye. Ana goli 4. Kitaalamu hamna striker.
Lakini kwenye minutes hapo nani Ateba alikuwa anaonekana na minutes nyingi, dakika nyingi za kucheza kuliko Dube.
Kitaalamu lakini hakuna. Ateba kaja hapa, Dube ashaanza kucheza ligi kuu. Hauna kosea. Ateba anakuja, Dube ashaanza kucheza ligi kuu.
Nakusaidia mara mwisho takwimu zinasema Dube amecheza dakika 700, Ateba amecheza dakika 900 tangu NBC Premier League imeanza msimu huu.
Dakika zinahesabiwa vipi? Kwa sababu mimi ninavyojua Dube kacheza mechi nyingi kuliko Ateba. Mimi ninachokijua, hauna kosea.
Dakika zinahesabu mpaka pale utakapokuwa umetoka.
Sawa. Dube kacheza mechi nyingi kuliko Ateba. Dube mechi karibia 10 na ngapi anacheza?
13.
13. Dube kacheza, Ateba kacheza mechi ngapi?
Almost 9 10.
Haya, difference. Tunakuja hapo kwenye mahesabu ya difference. Mathematics of difference football. Tunakuja kitaalamu.
Usipige kamba.
Kitaalamu sasa hapo. Unajumlisha mechi alizocheza Ateba mechi 10. Unajumlisha mechi za Dube, alafu unagawa kwa magoli. Ateba ana goli ngapi?
Ana goli 5.
Dube goli ngapi?
Goli 4 na assist guys.
Mechi kacheza ngapi?
Kama 13.
Si ndio? Kwa hapo kuna high difference kitaalamu. Huyo Ateba namzungumzia, ila kuna mtu anaitwa Chazi.
Awa.
Ana goli ngapi? Huyo Ateba. Unajua utofauti wa Simba na Yanga, Simba kuna mtu ana goli 6, Simba kuna mtu ana goli 5, Simba kuna mtu ana goli 4. Yanga ukimtoa Dube mwenye goli 4, anaofuata na goli 3 beki. Anaofuata na goli 1, 2, 1.
Sikiliza, kuchanganya.
Nani anaofuata?
Anayefuata Mzize na goli 3.
Mzize nani ana 3? Basi sio anaofuata, hao wote wameoana.
Pacome ana 3.
Wameoana hawafuati.
Sawa, sawa, tumalize na ila hapa sasa.
3 3. Utatu.
Baada ya raundi ya kwanza kuisha hii, unaonaje sasa ubingwa race itakuwaje? Prediction yako kuanzia top 3 ile unaionaje?
Yaani ubingwa Simba anachukua ubingwa.
Utabiri.
No doubt, yani hamna mtu wa kumzuia Simba kuchukua ubingwa wa msimu. Kwanza kwa quality ya kikosi chake kuanzia nje ya uwanja hadi ndani, kwa hadi sisi mashabiki mpaka wamepata pressure na tutoa sisi majukwani tayari. Hii ni pressure. Cha pili, Yanga igombee nafasi ya pili na Azam na anaweza akaipata kiurahisi.
Ya tatu?
Ya tatu anaweza akachukua hata huyo nani alofuatia. Azam anaweza kuchukua nafasi ya tatu au Singida, lakini wa pili atakuwa Yanga kwa sababu Azam ashaonyesha nini? Udhaifu. Kumbuka mimi na tawi langu Tabora. Mimi ndo nalitumia tawi langu lile. Na mtuma tu raundi ya pili nisimamishie Yanga, nisimamishie Azam. Basi imeisha.
Umeona kiwango cha Bwana Shomari?
Na mzuri sana na siwezi kumsemea mabaki bwana Shomari kwa kweli. Lakini hii imeniuma sana kutolewa jamani. Narudia kuungana leo sina muda hata kuongea. Mmeona hii? Hii imeniuma sana kwa leo kutolewa uwanjani. Imeniuma. Jamani, Rais Karia iangalie, nimetolewa mimi na mabouncer, sijaangalia hata point, yani hata dakika moja sijaangalia, na 10,000 nimelipa. Hii 10,000 yangu nitaipataje mimi? 10,000 yangu leo lipa mimi. Shida yani tatizo langu, shida yangu mimi kuisema Yanga. Hebu naomba mnisaidie baba wewe ndugu mwandishi. Shida kwani kuna dhambi kuisema Yanga?
Labda maneno yako.
Yepi mabaya?
Unaongea.
Yepi? Kusema uwanja Tiboroga. Tumesema Yanga na waloga. Kwani sisi Yanga si watani? Si mtani wetu. Mimi wewe unachagua neno la kumtania mtani. Wao basi hatuwachagulie maneno ya kututania sisi. Wanatuita sisi madunduka, wanatuita mbona hatuwachagulii sisi? Wanatuita wanavyotaka wao. Tunacheka, tunafurahi, tunakuja kina Godi Yanga mnafanya interview. Hamumfanyii interview Godi Yanga hapa.
Tumefanyia.
Mechi ya Simba.
Tumefanyia.
Ushakumwona Godi Yanga katolewa na mabausa ya Simba? Yanga mpira umewashinda sasa. Yaani tunazilisha nyinyi mpira umewashinda au utani umewashinda. Kama mtaki tuwatanie utani ufe basi. Tusiwe watani. Unaona nizuiaje mimi nisiangamie 10,000 yangu naipata wapi?